Disemba 30, 2018, Naibu Waziri wa Madini Dotto Biteko pamoja na Naibu Waziri wa Kazi, Ajira na Vijana Anthony Mavunde wamefanya ziara ya kushtukiza katika viwanda vya kuzalisha kokoto vya kampuni ya Laroy Aggregates pamoja na WADI mkoani Dodoma, ambazo zinafanya kazi ya kupeleka kokoto katika ujenzi wa mji wa serikali Ihumwa, ambapo Waziri Biteko ametoa siku 4 kwa wahusika kurudi kazini baada ya kudaiwa kusitisha kazi za uzalishaji na kwenda likizo. Kutokea Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Kwa sababu shida yenu nyie ni moja, mnalia masoko, mkipata masoko na yenyewe tena mna frustrate kabisa. Kwa sababu nakuja kwa mfano hapa wananiambia huu mtambo wao umeharibika miezi mitatu iliyopita. Na nyie mnajua demand ya kokoto ni kubwa, mahitaji hayo ni makubwa, hatuna mahali pengine pa kuyapata ni nyie. Kwa hiyo nyie ndio mnakwamisha mradi huu kufika mwisho. Mnaanza lini sasa production? Mimi nataka kujua kokoto inaanza kuchukuliwa lini. Tarehe 3 waanze kuchukua kokoto. Sasa hii tunachukua sisi kama ahadi kwako. Tukikuta hakuna, sisi tutakufutia leseni. Lengo la ziara hii ni matokeo ya ziara ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya kwenye mradi mkubwa wa ujenzi wa ofisi za serikali kwenye eneo lile la Mtumba. Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mambo mengine alituagiza tusimamie ujenzi wa ofisi hizi uende kwa kasi. Lakini kila wizara ambayo inahusika kwenye ujenzi huo imepewa majukumu maalum ya kusimamia au kusaidia ujenzi wenyewe ukamilike kwa haraka. Wizara yetu ya madini kumekuwa na malalamiko mengi ya wajenzi wakidai kwamba wakandarasi au wale wanaouza kokoto hawafikii lengo. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa wa kokoto. Tumeamua tuje leo na Mheshimiwa Mavunde tujionee wenyewe, na ni kweli tumekuta wengi wamefunga shughuli, wamekwenda kwa ajili ya mapumziko. Lakini walishachukua oda za watu. TBA wanadai, NHC wanadai, Mzinga wanadai na makampuni mengine mengi yanayojenga kule. Lakini jambo la ajabu ni kwamba hawa watu ambao tumewapatia leseni wao wameamua kwenda kupumzika likizo, wakaacha kazi hizi. Lakini tumekwenda kwenye migodi mingine tumekuta mitambo ile ni mibovu, inahitaji matengenezo. Tumeongea na mmoja mmoja na wametuahidi. Wa kwanza ametuambia tarehe 2 anaanza kazi na mwingine ametuambia tarehe 3 ataanza kazi. Natoa wito kwa Watanzania wote waliopewa leseni ya uchimbaji madini wafanye kazi hii kwa weledi mkubwa na kwa juhudi kubwa, kwa sababu inatupa aibu sana tunapowapa Watanzania wenyewe kazi alafu Watanzania wenyewe wanatuangusha. Nataka nione kwamba Watanzania hao hao ambao wamepewa leseni wanazalisha kwa wingi, tusitegemee watu kutoka nje, kwa sababu shughuli hii hata Watanzania wanaiweza. Wito wangu kwao ni kwamba sasa kuanzia tarehe 3 tunataka tusisikie hata mtu mmoja analalamika ukosefu wa kokoto na mchanga. Vipatikane kwa wingi, kwa sababu hawana sababu yoyote ya kuacha kusupply kokoto. Ujenzi huu unatakiwa uishe kwa haraka, ni agizo la Mheshimiwa Rais, lazima tulisimamie. Na sisi sasa tukigundua kwamba hawafanyi vizuri, tutaamua tufute hizo oda, basi tutafute watu wa Rugoba na Chalinze waweze kuleta kokoto, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuzalisha.
Labda penginepo ni hatua gani ambazo wizara inaweza kuchukua kwa ambao hawatakiuka maagizo hayo ya tarehe 3 na tarehe 2?
Hatua ambayo tunaweza kuchukua sisi haraka sana ni kubadilisha oda. Kama tumempa mwenye mgodi X akashindwa kusupply, sisi tunao watu wengi Chalinze wako pale wamejaa, wana kokoto nyingi, tutahamisha hizi oda tutazipeleka Chalinze. Kwa hii fursa itapotea kwa watu wa Dodoma. Na kwa maneno mengine, maana ya ujenzi wa mji wa Dodoma kwa watu wa Dodoma haitakuwepo. Mimi ninatamani sana tuone kwamba hizi shughuli watu wa Dodoma wanazichangamkia, wanafanyia kazi, kwa sababu wameomba leseni wenyewe na sisi tumewapa, tunawasimamia. Na nitoe wito kwa afisa madini aliyeko hapa awasimamie hapa kuanzia tarehe 2 na tarehe 3. Afisa madini atakuwa anakuja hapa kila baada ya masaa kadhaa ili kuja kujiridhisha kuona kwamba hiki walichotuahidi kinatekelezeka. Kama hakijatekelezeka, kabla waziri mkuu hajaja kutuambia hakuna kokoto, sisi tutakuwa tumeshachukua hatua ya kuangalia mtu mwingine wa kuleta kokoto kwenye mradi huu mkubwa. Hii ni fursa kubwa, ni soko limepatikana. Nitawashangaa sana wakiachia fursa hii ikapotea.
Tulililia makao makuu, Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli ilifanya maamuzi mazito, fursa imepatikana. Najisikia vibaya nikiona kwamba kazi hii haifanywi kwa kasi kubwa kiasi kwamba inafikia hatua tunafikiria kuwachukua watu kutoka nje ya Dodoma. Rai yangu ni watu wangu wa Dodoma tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa nguvu kubwa, kwa weledi na kukidhi mahitaji yaliyopo, ili sasa fursa hii ambayo tulikuwa tunaililia tuitendee haki.
Lakini pia tuwakaribishe watu wengine ambao wana uwezo kuja kufanya uwekezaji mkubwa. Dodoma hivi sasa inakuwa kwa kasi sana na shughuli za ujenzi zinaendelea nyingi sana. Ni fursa ya kipekee watu kuja kuwekeza hasa kwenye sekta ya ujenzi ambako naamini kabisa bado mahitaji ni makubwa. Ujenzi unaendelea maeneo mengi sana, lakini halikadhalika tumejaliwa kuwa na mawe mengi ya kuzalisha kokoto na bidhaa mbalimbali za ujenzi. Kwa hiyo nitoe rai kwa kuwakaribisha wawekezaji wengi mbalimbali kuja Dodoma kuongeza nguvu ili sasa basi tukianza shughuli za ujenzi tusipate mkwamo wowote. Na naamini kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu zangu wote ambao tumewatembelea katika migodi hii watafanya kazi hii kwa uharaka na katika muda ambao wameusema, ili basi mji wa serikali kule kasi yake ile kubwa iendelee, na tuwe pia tumeenzi kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu. Waliokwenda likizo, sisi tunaamini kabisa ya kwamba kwa spirit tulionayo ya ujenzi wa taifa letu hivi sasa, likizo tunafahamu ni kwa mujibu wa taratibu, lakini ukiangalia mazingira ya Tanzania ya sasa tunahitaji kufanya kazi zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Jonas Mwano, ni afisa madini wa mkoa wa Dodoma. Napenda kupokea maagizo kutoka kwa naibu waziri kuwa kuanzia tarehe, wengi wameahidi wenye hizi viwanda vya kokoto wameahidi kuanza tarehe 2, tarehe 3. Kwa hiyo mimi kama afisa madini wa mkoa nitahakikisha kila siku nakuja huku kufuatilia ili hawa wateja wangu wa kokoto wasiniangushe. Pia napenda kutaarifu umma kuwa kwangu kwenye ofisi yangu nimetoa leseni 75 za uchimbaji wa kokoto kwenye eneo hili la Chigongwe na kuna maombi zaidi ya 66. Kwa hiyo naomba kuwatolea rai wale wenye leseni zote waanze mchakato wa kuanza kuchimba, kutafuta wawekezaji, makrasha ili waongeze uzalishaji wa kokoto kwenye huu mji wa Chigongwe. Kwa sababu kokoto zote tunazotegemea Dodoma hii kwa ajili ya ujenzi wa mji makao makuu na maeneo mbalimbali tunategemea kokoto za huku Chigongwe. Kwa wale wenye leseni na waombeni mje mtafute utaratibu wa kuanza kuchimba. Kama haiwezekani basi tutawapa default ili tuwape watu wenye serious, wenye nia nzuri ya kuchimba ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, ili aliyoanzisha makao makuu ya Dodoma, ili na demand ya kokoto ni kubwa sana kwenye mji huu. Nafikiri ilikuwa wawekezaji wengi walikuwa wanasingizia soko, walikuwa hawawezi kupata soko, wakichimba wanapeleka wapi? Lakini kwa sasa nawahakikishia kuwa kwa ujenzi unaoendelea Dodoma hakuna shida ya kikwazo cha kupata soko la kokoto.